Watu wanataka kuua rais. Nikashtuka. Nitawaambia mambo mawili nilipata kujua, na moja lilijadiliwa kwenye kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Na haya maneno nataka mnielewe, siyasemi kufukua makaburi, hapana. Ninasema kumtahadharisha Mama Samia. Nataka niyaseme ya maneno mkiwa mnatambua ya kwamba kwa imani yangu mimi, mtu akishatangulia mbele ya haki huwa tumemalizana, hatuna uhusiano tena. Unabaki tu uhusiano kwamba tuliwahi kufanya kazi pamoja, tuliwahi kuwa na uhusiano mzuri sana, lakini kwa kweli inakuwa imeisha. Mara kadhaa nitawatajia mbili. Mtu anakuja, kwa sababu nilikuwa nasikiliza watu pale Lumumba na Dodoma White House. Lumumba tulikuwa tunasikiliza watu masaa 24, Alhamisi kwenda Ijumaa. Alhamisi kwenda Ijumaa, masaa 24 tukiwa tumesimama. Yaani mimi nimesimama kutoka saa 8 mchana mpaka kesho saa 8 mchana. Watanzania waliokuwa wanakuja wao ni mashuhuda. Kikao cha Lumumba kilichokuwa na watu wengi, walikuwa watu 1500 na walikuwa wanaendelea hivyo kila Alhamisi. Dodoma ilikuwa siku ya Jumapili. Wanakuja pale, tunawasikiliza, tunatatua kero kwa mtindo huo. Amekuja bwana mmoja akanitafuta kwenye simu, kwa sababu simu zangu zinapatikana hata sasa, wananipigia watu simu, zinapatikana. Bwana mmoja akasema, bwana wewe, samahani, nina jambo zito. Nauliza, jambo gani zito? Anasema nina jambo zito, kuna watu wanataka kuua rais. Nikashtuka, kuna watu wanataka kuua rais? Akasema ndio, na nimeona wewe unasikiliza watu, kwa hiyo nimeona nije nikwambie kwa dhamira moja, huyu bwana mimi nampenda, anafanya kazi nzuri, anafanya mambo mengi mazuri. Sasa nina uhakika ninachokisema hatapita, ataondoka kweli. Sasa mimi hupokea maneno mengi ya viongozi na kuyafanyia kazi kwa niaba yao, kama ambavyo wangetaka wao kuyafanyia kazi, kisha yanaisha. Wale wananchi wanakwenda wanamshukuru Mungu na wakimpongeza kiongozi, kwa sababu mimi hufanya kwa niaba yenu, Magufuli, Mama Samia. Hata leo nimefanya kazi kabla sijajiuzuru kwa niaba yako Mama Samia. Nikawaza sana kuhusu hili jambo na nafanyeje kazi. Baadaye nikasema, baadaye sikiliza, kwani huu ujumbe si unamhusu mtu? Na huyu mtu si yupo, mtafute. Kwa mimi nikamtafuta Rais Magufuli, nikamwambia mwenyekiti, mimi na mwenyekiti, shikamoo. Marahaba, hujambo? Nikasema sijambo. Samahani, kwa mara nyingi huwa mimi napokea masuala yenu mengi ambayo wananchi wanayaleta na huwa tunayamaliza huko chini vizuri tu kama ambavyo mnatuelekeza. Lakini sasa nimepata moja limekuwa gumu kulimaliza, nikaona nikuletee wewe mwenyewe, linakuhusu moja kwa moja. Akasema jambo gani? Nikamwambia amekuja mtu amezungumza maneno kwa upole, kwa unyenyekevu, amesema utakufa. Sasa hilo mimi nimeshindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona nikujulishe, najua unafanya kazi kubwa, pole, lakini nikasema hili siwezi kulifanyia kazi yoyote, wewe ndio mhusika, nikwambie. Kwa huo ndio ujumbe wangu. Akapause kidogo, akasema pole pole, sisi binadamu, wewe unajua ni temporary. Hilo neno amelizungumza sana. Unajua sisi binadamu ni temporary. Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Kama tutafanikiwa kuendelea, Mungu amempendeza, tutaendelea kufanya kazi. Lakini kama ikatokea kama wanavyosema, basi tutakumbuka ya kwamba tumetekeleza wajibu wetu mpaka pale Mungu itakapokuwa imempendeza. Na alisisitiza sana, na unatakiwa usiache kusali, mtangulize Mungu mbele, kwa sababu iko vita kubwa mbele yetu. Basi mimi nikamshukuru sasa, mwenyekiti, imeisha. Lakini leo nikasema huyu jamaa vipi? Mimi nimemwambia kitu serious namna hii, amechukulia kirahisi hivi. Mimi nimefikisha ujumbe. Haikupita nusu saa akapiga simu. Akasema, sasa sikiliza, ule ujumbe mpe msaidizi wangu fulani. Nikafanyia kazi, naomba story iishie hapa. Nawauliza, Magufuli alikufa hakufa? Alitangulia mbele ya haki.
Haipo leo. Hiyo ya kwanza. Iko ya pili. Yuko bwana mmoja huyu bwana ni kama alikuwa dereva wa taxi hivi. Watu wanamtuma. Na hii story nikisema wale walikuwa wanamtuma watajua hii story ilijulikana na tunaijua. Akasema yeye anatumwaga na watu, kwa mimi sikuwahi kuona hawa watu. Sasa ni bahasha, wanampa bahasha, yeye ndio wa taxi, anaitoa bahasha, anapeleka saa zingine Mkuranga, anaitoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka mtu huyu, bahasha imefungwa. Siku moja akapewa bahasha ile haikufungwa, nafikiri kwa sababu ya mazoea. Yule dogo sijui nisemeje, akashikwa na ile shauku ya kutaka kujua ni nini si muda wote nafanya, akafungua. Hii ina sound kama movie, na ninasema kwa moyo mzito sana. Akafungua. Kufungua mle ndani akakuta majina yameandikwa na coding, yani zimechorwa kama alama alama ambazo kwa haraka haraka ukitizama hazi make sense, but kuna majina. Wametaja majina mengi, wametaja majina mengi, majina mengi, majina mengi. Kipindi kile walitaja wakuu wa chama, alitajwa Magufuli, alitajwa Mzee Mangula, mimi nimetajwa. And then wakati mwingine vikodi kodi kodi, yani hivyo. Nikamwambia tena yule bwana, nikamwambia tena ndugu Magufuli. Nikamwambia tena ndugu Magufuli, na kuna hichi kitu kimekuja. Akasema mwambie yule bwana. Nikamwambia yule bwana. Tukafanya kazi. Baadaye kuja kuonekana kama si kitu kilikuwa muhimu hivi na nini. Hata kwa mfano mimi hapa, mimi sina shida. Mimi hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote. Yaani hakuna. Yaani kile kiwango ambacho mimi Mungu ananipigania, mimi nakaaga kimya tu, usijaribu, utapata tabu, nakwambia ukweli wa roho. Lakini sio kila mtu labda amepata kibali, neema na rehema ya kupendelewa na Mungu kiwango mimi nimependelewa. Mimi siwezi kufanya kitu. Nenda kwa ibilisi mwenyewe. Ibilisi sio mganga wa kienyeji. Bwana vipi? Yaani ukitaja jina langu unaweza ukapigwa, kwa sababu ni hatari faya Mungu ambaye namtegemea, ambaye sisi Wakristo tunaamini anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Hii ni mambo ya Wakristo sasa ndio. So haya maneno mawili nimeyasema, na mtakumbuka kipindi kile si ni Mzee Mangula alipewaga sumu, mnakumbuka? Sasa hivi vitu vyote ni muunganiko. Mimi leo nikikaa nikitafakari nasema no, potelea pote, niseme wana mtandao, makundi ya kihuni, hasa kwenye CCM ambako ndio watakuwa wanaingilia kule na huko serikalini, ni vitu vya uhalisia. Nacho Mama Samia awaweke pembeni hawa watu, hawana dhamira njema na yeye, na saizi wako naye kama wanamtumia tu, kwa sababu wana mtandao. Mama, wewe uliza vyombo vyako, mimi wala usisikilize mimi kijana wako naonekana mkorofi mkorofi, uliza vyombo vyako. Eti wana mtandao walikuwa wana succession plan ilitengenezwa. Ile succession plan ilikuwa inahusu kina nani? Mbona watu wengine wako kwenye lineage, wako kwenye ule mnyororo wa kushika madaraka ya nchi kwa kujitengenezea wewe wenyewe kinyume na maelekezo na taratibu za chama, uko nao Bennett. Yaani mama, huoni haya mambo? Huoni? Tuwekee kando hawa watu kama wanatupenda Mama Samia na kama wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Watu wanalia everywhere. Wako watu wanapanga safu. Hapo kuna watu walikuja wakatengeneza mtandao fulani hivi. Kipindi cha Lowassa ulitengenezwa mtandao fulani hivi, For You Movement. For You Movement ikaenda ikafanya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi iwe sifuri. Juzi nimeona kijana wetu, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana na mjumbe wa kamati kuu, ni kama alijaribu kunijibu hivi kwa kuzunguka. Nataka nimwambie mimi nimekuwa kwenye chama pale, kuna vitu navijua na yeye anatakiwa anufaike. Nilisema mimi nilikuwa kwenye chama pale, nilikuwa very deep. For You Movement haikuwahi kufa, walikuwa na Iran wako hadi leo, wengine wanagombea ubunge huko kwenye CCM na huenda mtawapa. Lakini hao wanatengeneza mitandao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baadaye wakaotoka kwenye For You Movement kwa sababu ya Lowassa ikapewa jina lingine.
Kwani hii ya sasa hivi Tanzania Kwanza, nimewahi kuuliza Afrika Moja, zote ziko. Mimi nawaambia tu ukweli, kwa sababu ni mambo ya CCM, kuna naweza nikazungumza tu kwa uhuru, wala sijasema vibaya. Kwa nini mmetengeneza mitandao ambayo inafanya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi uonekane non-existent, yani kama haupo? Mwenyekiti wa UVCCM na kiongozi wangu, mjumbe wa kamati kuu, unajisikia fahari kuona vijana wengi wanaojinasibu kama watu wa chama, lakini wana mfumo wao wa pembeni unaofanya kazi. Halafu mkihoji wanawaambia tunatafuta kura za CCM nje ya CCM. Uongo mtupu. Hayo ndio mavitu na madudu na mamkakati ya kuwana mtandao. Kura za CCM zinatafutwa kwa kazi nzuri kwa wanachama, sio kwa mbinu. Kura za CCM zinapatikana kwa kazi nzuri kwa wananchi wa Tanzania, sio kwa mitindo mitindo na mbinu ya tu vikundi vikundi. Sisi tulivyokuwa kwenye chama tuliwapiga pini, hakuna hapa mnasema sijui nini nini mtandao kutafuta kura za CCM. Kura za CCM zinatafutwa katika chama chenyewe, ndio kura za CCM zinatafutwa mle. Wacha kutengeneza makundi ya kihuni huni hapa yanakwenda kutafuta kura. Pesa wanapata wapi? Mama Samia, unataka kuniambia hujui kwamba hawa watu wana mitandao inafanya kazi? Pesa unawapa wewe, wana pesa nyingi. Hauoni hiyo ni threat kwa Chama cha Mapinduzi? Unaanza kutengeneza mitandao ndani ya mifumo rasmi, ndani ya organization ya Chama cha Mapinduzi kwa kisingizio na kutafutia kura nje. Kule nje wewe unatafutiwa kura. Sasa kwa sababu imeshafika mwaka 2025 wewe haikuhusu, lakini kwa mgombea wa CCM anatafutiwa kura kule nje kwa kazi nzuri ambayo imefanyika, sio vimtandao vya ujanja ujanja huku. Unashangaa wamekuja wote wamechapishwa ma-t-shirt nchi nzima, pesa kawapa nani? Mbona hivi vitu hamuulizi? Na hii ndio kazi ya makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuwachunguza, kuwafuatilia, kuwabagaza wahuni kwenye chama chetu na kuwakatilia mbali kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu nzuri, desturi tulizojiwekea. Lakini hamna. Sasa baada ya kusema hayo mama, nakusihi waweke pembeni. Hao ni watu hatari kabisa, waweke pembeni. Moja. Mbili, bomoa jenga CCM, na hii ndani ya muda mfupi inawezekana. Tatu, yule bwana yuko gerezani, mwache aende kwa mkewe bila masharti, bila masharti, bila masharti. Nasema kwa unyenyekevu. Sijaingilia uhuru wa mahakama. Mimi nimesema bwana yule yuko gerezani, inawezekana gereza labda liko Colombia, lakini mmeshanielewa, au sio ndugu zangu? Ndio. Halafu itisha majadiliano ya kitaifa, wadau wote wa kisiasa, vyama vyote vya siasa viwepo, viongozi wa dini zote walete. Hawa ni wazee wa taifa, walete viongozi wote, leta viongozi wa staff, hata wale ambao mimi nawaona si wa maana, walete tu, walete. Wakitaka kuwa wamejaa wazee, ita na wengine usiowapenda. Wako kuna wazee wengine huwapendi mama. Ita na wale. Na kuna wazee wengine wanaonekana kukosoa, wanaonekana upinzani. Wako wasaidizi wako wengine wanaona wazee wanaokosoa, wanaosema nyinyi mtakuwa wapinzani. Hao wasaidizi mama, kaa nao macho, kaa nao macho. Alafu soma mchezo mama, mbona nakuona kama hauoni vizuri? Usome mchezo. Huyu na huyu, lao hili moja, huyu na huyu, huyu uko naye hapa, huyu uko naye huku, wote uko nao, lao hili moja, kutimiza malengo ya nini? Kundi la mtandao. Huyu ni msaidizi wako nyeti, huyu mnakimbia naye kwenye safari ambayo kweli usinichukue vibaya, hii mlioichakachua ndio ilikuwa muende naye. Hamwezi kwenda kwa sababu utaratibu unawatoa nje. Lakini lao hili moja. Na nimepata baadhi ya watu kule ndani gate kubwa wanasema, oh bwana, kama vipi tafuteni namna mumzuie asiendelee kuongea, au kama vipi bwana, kama vipi basi iwe basi kama mbwai mbwai. Don't even try. Don't even try. Kama huyu Mungu aishivyo, nawaambia ukweli wa rohoni, don't even try.
Na napata taarifa, wala msiwe na wasiwasi. Msitaki nifike mahala. Mimi huwa sipendi kumwomba Mungu atende mabaya kwa watu wengine. Huwa napenda kumwomba Mungu abariki wengine. Na ndio maana hata kila siku nasema Mungu nakuomba mbariki rais wetu, mpatie moyo wa nyama, mfanye aone mambo mazuri yetu, usifanye awe amejaa hasira. Kwani mimi sishindwi kuomba Mungu awalaani? Kwani mimi sishindwi niombe Mungu ashushe moto wa rohoni, mteketee muondoke? Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani mimi sishindwi? Mimi namtegemea Mungu, usifanye mchezo. Ninachotaka kuambia, hizi habari zote mnafanya msijaribu. Siku ile mlienda kumteka dada yangu, mlikuwa mnanitafuta mimi. Mumeenda kule, nimeondoka, mmenikosa. Kwa sababu siku natoa barua, nimehama kila pahala. Si mnafahamu hicho kitu? Ofisi ile nilikuwa napangisha, nimeachia. Nyumba ile nilikuwa napangisha, nimeachia. Halafu nanyi mkajaa pale ngii, mkadhani mimi ni mjinga. Yaani nifanye mambo yale alafu niwe nakaa kwenye nyumba ile. Nilishaondoka kitambo. Sasa mnaanza kuuliza, mnahusisha na vile wale watoto wengine wale na hawa watoto wa karibu na ni nyumbani. Na hawa watoto angalieni, bado mna umri mdogo, hii Tanzania na muda mrefu mtakuja kufungwa. Shauri yenu, mtakuja kufungwa. Be careful in this country. Usifanye mavitu kudhani wewe una kinga ya milele. Hapana, mtafungwa. Dhambi zenu zinajulikana. Mko salama tu saizi kwa sababu hapa mtafungwa. Hao unaishi kimtandao chenu, ndio mnaenda kunitafuta, ndio nawaambia kuna mji huko Bahari Beach, mnaenda kule kumzonga zonga dada yangu, mpaka leo ana msongo wa mawazo. Hajiamini amini, inaweza kikombe kikadondoka hivi akaruka, mama maskini, mama wa watu. Mtihani mtupu umemtengenezea. Mnielewa? Kwa don't do that. Alafu mnaendelea kuuliza uliza. Majuzi hapa nimeenda Paje. Isingekuwa watu wangu wa karibu kuniambia acha kuwachokoza hawa watu, ningewaambia niko Paje, Paje Pemba, I mean Zanzibar, Paje kule upande wa mashariki, Paje njooni. Alafu mngesearch hoteli zote pale na kuna utalii pale. Acheni, don't even try, don't. Msije fanya Mungu aachilie hasira yake kwenu, mtakauka. Hilo la kwanza la kiimani ambao mimi kwangu linafanya kazi na nina ushahidi, na ndio maana najiamini kupitiliza. Kwa sababu Mungu naye muamini, Mungu wa mbinguni, babake Yesu, mimi ni Mkristo. Ehe, ni hatari fire. Hilo moja. Lakini kuja mbili, kuna mwaka kesho tukishaweka utaratibu sawa, mtafungwa nyinyi mnaofuata maelekezo haramu, mtafungwa. Na mnafahamu geti kubwa ambavyo mambo huwa yanabadilika. Mimi tunafahamiana. Mnafahamu watu wa geti kubwa mambo ambavyo huwa yanabadilika. Mnajua namna ambavyo kufukuzwa kazi kwenu na kuchukuliwa hatua huwa ni kama hivi. Don't. Lakini nawashukuru sana wale watu wote ambao ni watu wema, very rational people, ambao wanayatazama mambo kwa hekima, kwa busara, kwa weledi. Ninawashukuru sana na namuomba Mungu wa mbinguni awalinde, awahifadhi chini ya mbawa zake, asipatikane mtu kuja kuwafanya chochote, kugusa hata unyweleo wenu. Lakini pia namuomba Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa faraja Watanzania wote wenye dhamira njema, waamini ya kwamba Tanzania itashinda katika hili na wahuni hawana nafasi kwenye nchi yetu. Hatua inayofuata. Baada ya kusema haya, nafahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu, umetutukana Watanzania wote ambao tunaona kuliko wewe unavyoona. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu, utakuwa umetutukana sisi Watanzania wote ambao tunaona kwa uono mpana kuliko unavyoona wewe na wale watu wachache wamekuzunguka na wale wanakupa shinikizo. Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini saa zingine viongozi wabishi hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama, anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti, fanya triangulation, fanya triangulation, fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea, wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawa sawa. Sasa sisi tunaendaje kwa mtindo huu? Halafu wewe unawezaje kuwa sasa hivi uko pale, halafu na watu wanaanza kutaka kugombea mwaka 2030? Inawezekanaje? Ndio utaratibu wa CCM. Utaratibu wa CCM ni mwiko, ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao hauko sasa, ni mwiko mkubwa. Kwa hiyo wahuni tu wanaweza anza kujipanga 2030. Ndio hao mawaziri, ndio huyo waziri mmoja, sijui kuna wenzia, lakini huyo mmoja at least anajulikana, anazunguka nchi nzima. Huyu ni offspring, ni mtoto wa wale maguruguja wana mtandao, mtu wa hovyo kabisa, anazunguka huko nchi nzima, wana lundo la mapesa, wanagawa mapesa everywhere, wanakupangia bunge, wanakupangia nani atakuwa nani. Usikubali Mama Samia, usikubali, usikubali. Una nafasi ya kuwaweka kando, kulibomoa genge, kubomoa na kujenga CCM, kuweka mchakato wa uadilifu wa kupata watu wapya watakaopeperusha bendera. Kipindi hiki tunafanya mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, weka majadiliano ya kitaifa, wote kwa pamoja, taifa lipone, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa watu wamoja. Tutakukumbuka maisha yetu yote.